Nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Yaani mke wangu unanisaliti?
Wewe boy we.
Mbona mume wangu ametufumania alafu anakimbia?
Namdai yule, sasa hivi mwezi wa tatu anakimbia kimbia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
God have mercy upon us.
Simba mbona kama iko serious sasa?
Zamani ulikuwa unamchukulia kama swala. Sasa hivi ni Simba.
Simba mbona kama mnakuja ezi sasa mnakuwa serious nyinyi?
Alafu sasa hivi unajua hawasajili tu wachezaji, wanasajili madude. Kuna hilo linaitwa Limpanzu.
Mpanzu wewe umemuona huyo Mpanzu anajua, mwambieni hapa Bongo.
We, Mpanzu juzi amefunga goli usingizini. Sasa jiulize mtu kalala anafunga.
Mpanzu mpira anajua, msije mkawa mnamtayataya tu kwa sababu wako mafuta. Mayele alistuka mapema kaondoka. Na hizi kinachekaga. Kinachekaga kikiona ya Dube. Dube jana kafunga goli maskini Mungu anali. Unalia nicheza mpira unalipa mshahara wewe.
Na wewe vizuri, wewe Dube swala la kulia unajua kwa sababu gani?
Alihisi washamroga maskini ya Mungu.
Aliombewa mpaka kufunga kaombewa.
Wabongo wachezaji wachawi. Roga na wewe.
Lile chozi la Dube linaitwa chozi la upako.
Baba
Na hapo ameombewa na mchungaji hana akaunti Instagram.
Alafu kuna picha ilitrend anaombea wewe Dube bwana, walikuwa nako. Basi huyo mchungaji anajiona noma. Ni wakati tu ulikuwa umefika.
Akiombewa na Mwamposa sasa atafunga magoli hata amekaa nyumbani.
Kuna mchungaji wangu mmoja hivi yuko nani kule Buza kule. Sasa hivi kahamia Vingunguti, watu wamemchukia muongo. Ingetokea kama bahati akakuombea wewe, alafu kafunga goli, wewe angekwambia mshahara wote wa mwezi huu Disemba mniletee.
Alafu angekuwa anamsumbua, angekuwa anamwambia niamini mimi kuliko injinia.
Kaka, mpumbavu. Hapa tumekuja kufanya nini?
Fanya tangazo.
Leo sifanyi mitangazo.
Kwa nini
Mwambie kabisa pia mfanye.
Nataka unitumie hela na ninahitaji 100,000.
Shilingi Acha basi niandike.
Ila ujifunze kujiongeza.
Ah.
Fanya mjanja.
Unaongea na Hamisi kutoka huduma kwa wateja. Naongea na nani kutoka wapi?
Mimi kwa majina naitwa Steven Moses, niko hapa Buza. Samahani, naomba tuongee haraka haraka.
Karibu Steven, nikuhudumie.
Asante. Mimi nilikuwa natuma hela kwa bibi yangu Katavi ili anunue dawa ya wadudu wa shambani. Sasa nikakosea, nimetuma vibaya, nimetuma kwa mtu mwingine. Nilikuwa naomba mnisaidie irudi sasa hivi, irudishwe kwenye hii simu yangu.
Steven, pole kwa changamoto. Namba iliyotuma kutuma pesa ndio hii?
Ni dada, tuongee haraka haraka. Ni hii niliyotumia, na maana mimi nimekosea, nimemtumia mtu mwingine.
Sawa. Samahani, unaweza kunitajia majina pamoja na mwaka wa kuzaliwa?
Ndiyo. Majina, mimi naitwa Steven Moses Musa, nimezaliwa mwaka 1991. Naomba nisaidie, nimetoa muda si mrefu.
Steven Moses Musa, pole kwa changamoto. Naona ulituma hela kama dakika 6 zilizopita
Ni hiyo hiyo dakika 6 ndiyo. Irudishe.
kwenda kwa Mwajuma Sumani.
Ndiyo.
Sasa hela hii inaonekana imeshatolewa, yaani imetolewa kama dakika 2.
Imetolewa. Dada, mbona mzembe? Na tokea tumeanza mimi ningeshangaa. Ulikuwa unajivuta vuta sana. Hivi ukifukuzwa hapo kazini utalaumu mtu wewe. Kwenye kumbe kazi mnakuwaga wapori. Sasa unaniambia imetolewa muda gani?
Imetolewa kama dakika 2 zilizopita. Steven, pole sana. Unaweza kuwasiliana na
Ni sehemu, sikiliza dada bwana, naweza nikwasiana wasiana mtu nimekosea bwana. Hivi hela yangu sikuwa ningeenda kutengeneza mkeka mzuri na lioni beti. Sasa hivi singekuwa nasubiri hela.
Yaani
Furniture sasa nyie ndio mnaamua kukojoa mharibu kitanda, si ndio? Nini maana yake? Naelewa nini hapo? Wesele, hebu nitazame usoni. Nitazame usoni. Wewe ndo umekojoa wewe. Karibu. Wewe naongea na mteja.
Sana.
Karibu. Karibu, karibu sana. Hapa ndio PM Furniture kwa ajili ya furniture bora na zenye quality Tanzania hii ni PM Furniture peke yake. Karibu sana. Karibu sana.
Hewa safi kabisa.
Hewa safi na hata bei zetu ni affordable. Mtanzania wote anaweza kumiliki furniture yake. Sio kuogopa vioo hivi ikakutisha.
Sawa. Hii sofa shilingi ngapi?
Full set ni 990,000.
900,000?
Na 90. Tuko kwenye punguzo. Hii 2,300,000. Tuko kwenye punguzo. Sababu tulikuwa tunauza milioni 3. Unajua msimu wa sikukuu.
Okay. Hii mito shilingi ngapi?
Hii mito ni 15,000.
Eh?
Moja 15,000.
Moja 15,000? Moja.
Sema tuko kwenye punguzo.
Hapana, nilikuwa na hela ndogo.
Ndio maana nasema zungumza hapa ndio PM Furniture. Wauzaji wa furniture bora na quality kweli kweli. Wewe sema kiasi ulichokuwa nacho. Nini nyie? Unajua?
Baba, mule mteja hamna. Wafuata sio?
Ila haiongei. Nyie nimewaleta ofisini hapa ndo ada zinakopatikana. Tulieni, msidharau wateja. Kosa la kwanza kumdharau mteja, pesa haiongei. Huenda ana pesa yule. Sawa? Kaki. Ehe. Karibu, nasikiliza.
Sasa huu nilikuwa nimeupenda sema na hela ndogo.
Zungumza, wala sisi hapa PM Furniture.
Sasa mimi nilikuwa na hela ndogo, ngoja
Shilingi ngapi? Sio unaongea.
Nilikuwa mbali kidogo.
Anasema hapa PM Furniture kwa ajili ya wageni.
Sasa madogo jambo.
Wanangu wale. Likizo, unajua shule zimefungwa.
Sasa nilikuwa mbali, mimi nilikuwa na 2,000. Nilikuwa na 2,000 tu.
2,000. Kaka mtu. Lipie.
Na?
Twende ukalipie.
Sasa risiti mnazo?
Ndio twende ukalipia pale unakupa risiti.
2,000 nzima kweli huko. Hebu ngoja na ile pale nani au shilingi ngapi?
Wewe.
Eh?
Toka nje. Toka nje.
Hii
Acha toka hapo. Toka. Toka.
Hii huku.
Hapo nimekwambia toka, toka.
Hii huku na
Wewe. Sogea.
Wewe usipokuja kama ninakuja kutoa tena hela hapa au kuweka, mimi sio TX. Wewe jitahidi tu, pambana ufike kuepusha lawama. Mbona unacheka? Matangazo umeona lakini ya show.
Sijaona, nilikuwa sina wifi, kwa hiyo
Wewe hujasikia taarifa za wana kokote?
Taarifa za wana nilikuwa nazo, ila show sijajua lini.
Show tarehe 20. Tarehe 20 unajua ni lini? Mlimani City. Show Mlimani City. Kwa hiyo wewe usipokuja kama ninakuja kutoa tena hela hapa au kuweka, mimi sio TX. Wewe jitahidi tu, pambana ufike kuepusha lawama.